Mtaalamu wa masuala ya ardhi Dr. Furaha Lugehe akahoji chanzo cha migogoro ya ardhi nchini, ili hali Tanzania imebarikiwa na rasilimali ardhi ya kutosha.
Kwa hiyo kati ya milioni 44, asilimia 10 mpaka 10.8 nadhani ndio zinatumika kwa kilimo. Yaani ni hekta milioni 4 tu zinatumika kwa kilimo. Kuna hekta milioni 40 ambazo zinafaa kwa kilimo lakini hazitumiki kwa kilimo. Swali la kwanza, hizo ardhi ziko wapi? Tunajua.
Kwa upande wake Dr. Medard Geho, ambaye pia ni mwezeshaji na mtaalamu wa masuala ya ardhi, akawataka wadau kutafuta suluhu ya kudumu na ikiwezekana kuitaka serikali kufuta miliki zote za ardhi zisizoendelezwa.
Kwa hiyo sera hii, kitu ambacho ni kipya, itaambatana na mkakati wa utekelezaji ambao itaonyesha mhusika ni nani, afanye vitu gani na katika muda gani. Na pia ukiangalia sera ya mwaka 95 kuna mengi ambayo yametamkwa kwenye sera lakini haionekani kwenye sheria.
Semina hiyo ya siku moja imehudhuriwa na washiriki zaidi ya 150 wakiwemo wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri na wadau wengine wa masuala ya ardhi kutoka katika wilaya mbalimbali za mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Kagera na Simiyu. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.